Naitwa Bahati Juma, ni katibu wa kamati ya fedha katika kijiwe cha Nguvu Moja Kakola Stendi. Changamoto tulizozipata tarehe 29 Oktoba sisi kama bodaboda, namba moja kwanza ni ukosefu wa mafuta. Sheli zote katika maeneo yetu zilifungwa. Lakini pia tulivyopata taarifa ya upatikanaji wa mafuta katika sheli za nje kidogo ya maeneo yetu, tulifata mafuta hayo kwa umbali mrefu sana na kwa bei kali. Pia hata abiria tuliwabeba kwa bei tofauti na kawaida, ila tuliwabeba abiria wachache sana waelewa, wengi walikataa. Pia mafuta tuliyapata kwa bei ya juu tofauti na kawaida. Kwa hiyo hata bei yake abiria ukimwelezea, mwingine anakubali mwelewa, mwingine anagoma. Lakini pia madhara mengine ilikuwa ni swala la watu hawapo mtaani, watu wamejificha ndani, unambeba nani? Bodaboda wengi tuna mikataba, mikataba inasimama, madeni yanaongezeka. Yani hizo ndo changamoto zetu tulizozipata hiyo tarehe 29 Oktoba. Lakini pia baada ya tukio hilo kuisha, kuna fununu zilizokuwa zinasikika midomoni mwa watu mitandaoni kwamba tarehe 9 Disemba kuna jambo linatokea. Tukawa na wasiwasi sana lakini tunashukuru Mungu tarehe 9 imefika ikapita salama, hakuna jambo lilojitokeza. Tunashukuru Mungu kwa kweli kwa hilo. Hali ni shwari mtaani, tunafanya kazi kama kawaida, sheli zipo ziko wazi, bei kama kawaida, abiria tunabeba kama kawaida, watu ni wengi mtaani, japo tulikuwa na wasiwasi sana kwa hilo. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Natoa ushauri kwa niaba ya bodaboda kwa wananchi wote, tuwe wapole jamani, tuwe watulivu, tuwe wasikivu. Tuachane na mambo ya vita na maandamano, sio mazuri, yanarudisha nyuma taifa letu na maendeleo kwa ujumla.